Ndugu zangu, kabla hatujazizungumza tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallama, tukumbuke ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallama hakumsifu kwa chochote kile, ima mali au rangi na kadhalika, bali alimsifu bihusni akhlaqihi, kwa uzuri wa tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallama, pale aliposema ndani ya Qur'an, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika ya wewe Mtume, hakika ya wewe Rasul, una tabia nzuri, tena tabia iliyokuwa ya juu kabisa. Hii ndio sifa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu kwayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa uzuri wa tabia? Hapana budi mimi na wewe tujipambe kwa tabia njema, kama ambavyo yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema katika maneno yake, anasema akthar ma yudkhil an-nas aljanna husnu taqwa Allah wa husnu al-khulqi, zaidi sana vitu ambavyo watu vitakuwa ni sababu ya wao kuwaingiza katika janna ni taqwa na tabia njema.